Sema hivi, kitu cha ndani chenye thamani kinavutia vitu vilivyoko nje vije kwa sababu ya nje na muonekano wako unaovutia kusababisha vya nje vije ndani alafu vitoke. Hamjaelewa bado? Ngoja nikwambie kanuni ya mafanikio kwenye maisha ya mtu. Mipango ulionayo ndani ili itoke nje inategemea muonekano wako wa nje unaovutia mipango yako ipokelewe, ikubalike. Kwa mfano mimi hapa natoka ninaenda kukutana na mtu kibiashara, ni lazima nijiandae ile personality au physical appearance, muonekano wa nje. Ninavaa vizuri, ninajiandaa kuzungumza lugha ya kumconvince huyu mtu akubaliane na kile ninachotaka kumpa au kumuuzia. Cha kwanza atakachokiangalia jinsi nitakavyokuwa ninaonekana na jinsi ninavyopeleka hoja zangu kwake. Hiyo personal appearance ya nje ndiyo inayouza kile unachotaka kumuuzia mtu. Lakini ukiwa shabeshabe nje, hujui kujieleza wala kuongea, hicho kinaitwa kifungashio cha nje kinachovutia biashara yako. Hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliwahi kufanya biashara ya mchele hapa? Wachache kumbe. Nyie wengine mnafanyaga biashara gani? Basi uliwahi kulima mchele. Waliolima mchele. Aha. Mchele ukiingiliwa na maji unakuwa mwekundu. Ukanyeshewa mvua au kaanguka kwenye maji, unapoenda kuukoboa unakuta una rangi mbili, si ndio? Sasa mchele ule hautakuwa na thamani, utapungua. Wewe umetumia gharama kubwa kuuzalisha, lakini kuuza inakuwa shida kwa sababu hauna muonekano mzuri. Kwa hiyo muonekano wa nje ndio unaouza kile unachotaka kuuza. Nimeanza na maneno haya ili nije nikuonyeshe kwa nini Mungu anataka utoke mahali ulipo uendee mahali ambako umekuambia hapa pana urithi wako. Asubuhi nilikuwa nafundisha nikasema Musa akamwambia Yoshua, utawapa wana wa Manase kwenye ufalme huu wa mfalme wa Oga katika nchi ya Bashani, na wale Walawi wasipewe kitu, lakini Mungu wao ndiye atakuwa urithi wao, na hawa watarithi hapa. Ukisoma kitabu kile cha Joshua kuanzia sura ya 33 mstari wa kwanza, ndipo mipaka iligawiwa na sehemu mbalimbali ziligawiwa au ziligawanywa. Lakini ili waweze kuzimiliki sharti watoke. Wanapotoka kwenda, maana yake watakutana na mfalme wa Bashani pamoja na majeshi yake. Yule mfalme wa Bashani hawezi kukubali nchi yake itawaliwe au ichukuliwe. Sharti azuie ili wasiingie na kuitwaa. Atapanga majeshi kupigana na wale wanaokuja kuteka. Cha kwanza wewe unachokwenda kufanya, lazima upange jeshi lako la kutosha. Una wanajeshi wa kutosha, una silaha za kutosha, una hari na moyo wa kupigana vita. Hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda na wanajeshi 10, mfalme wa Bashani ana wanajeshi 10,000, mtauawa dakika moja na vita itaisha na nchi hamtaiteka. Kinachotakiwa hapa ni maandalizi ya vita. Hamtaki. Hamtaki. Basi msipange vita, mkae hivyo hivyo, vitu vitawajia mkiwa kanisani. Tunaomba vinashuka, nchi mnaenda kurithi mkiwa hapa hapa, si ndio? Tunapokuambia nenda kakamate shamba, haina maana kwamba ubaki hapa unaomba, jamani shamba lije, nataka nione shamba zuri lenye rutuba na mvua mwaka huu inyeshe. Umekaa pale nyumbani. Lazima uende ukakague na utafute mazingira mazuri ambayo unakwenda kulima. Bwana Yesu asifiwe.
Niliposoma kitabu cha Musa, kitabu cha Joshua, nikagundua kwamba kumbe Mungu alishamwagiza Musa zile nchi zote wana wa Israeli wazimiliki. Lakini wanazimilikije wakati kuna wafalme na majeshi yako mle ndani? Sharti wapigane. Sharti wafanyeje? Wapigane na wenyeji, wawateke. Na wakisha wateka, maana yake wanakuwa mateka wao, na wanachukua na ardhi yao, na wanaanza kuwafanyisha kazi, na wanakuwa ndio watumwa wao, na pia wanawalipisha na kodi. Hamtaki sasa, mkae tu nyumbani. Mtaniambia ni dhambi. Kwa nini mtasema hiyo dhambi bwana, kwenda kupigana kuwanyang'anya watu nchi yao ni nini? Ni dhambi, si ndio? Je, Mungu alikuwa hajui kwamba nchi ile inakaliwa na Wakanani? Alikuwa hajui? Ngoja nishuke labda, maana nikikaa juu hamnielewi, nisisogee. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza hivi, Mungu alikuwa hajui Wafilisti wanakaa kwenye nchi hizo? Alikuwa hajui? Kwa nini alimwagiza Musa amwambie Yoshua atakayewaingiza wana wa Israeli kuwagawanyia kila kabila na sehemu yao? Maanake Mungu angesema sasa nenda mkachukue, lakini kila kabila lilipewa sehemu yake. Lakini ili uipate hiyo sehemu yako, sharti upange majeshi ya kwenda kupambana na wale wanaomiliki. Uwatoe wanaomiliki ndio umiliki wewe. Usipowatoa utamilikije? Unaweza ukamiliki? Jana tulifundishwa roho za Waamaleki na namna ambavyo tunaweza tukazifuta zikaondoka ili tuanze safari ya kuingia kwenye nchi ya ahadi. Hiyo nchi ya ahadi huwezi kuiona kwa sababu umeelekezwa kwamba nchi ni hii, lakini lazima upange vita, upange silaha za mashambulizi kwenda kuteka. Huwezi kuteka bila jeshi, huwezi kuteka bila silaha, huwezi kuteka na bila akili. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 37, anasema mashauri ya akili hushindisha vita. Tukiwa na mashauri ya akili tutashinda vita. Vita vinapangwa kwa akili. Na unapokuwa na washauri wa kijeshi, maana yake mtashinda na kuteka. Aya. Sisi walokole, mimi sio mlokole, ninyi walokole. Aha, kumbe nyinyi walokole, nimeshaelewa. Ninyi walokole mnanibishia wakati nyinyi ni walokole. Ninyi walokole au hao walokole, wao kazi yao ni kukaa kanisani na kuomba tu. Wanadhani muujiza utawakuta pale kanisani. Na jana niliwagusia nikawaambia pesa hazimo kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna neno la Mungu ambalo ndio nguvu yake inayoingia ndani yako, na hiyo nguvu kuipokea ukaikubali ili ifanye kazi ndani yako ndio itakayosababisha wewe umiliki fedha. Bila hiyo nguvu huwezi kumiliki hizo fedha, kwa sababu neno la Mungu lazima ukubali litoke kwenye maandiko liingie ndani yako. Likishaingia ndani yako linageuka kuwa kama wewe. Kile unachotaka kukipata linakusukuma na linakuendesha ili udhamirie katika kile unachotaka. Hiyo ndio nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako inayokusemesha ufanye kile unachotaka. Kwa neno la Mungu haliwezi kutoka mpaka uliamini kwamba hili ni neno la Mungu limesema juu ya shida yangu au hitaji langu. Kwa ukishaamini na ukaliweka ndani yako, utakuwa unalitafakari, linakusemesha moyo wako ili uwe na ari ya kwenda kutafuta kile unachotaka. Ndio maana nimeanza na kifungashio. Hamjanielewa bado? Kifungashio ni utu wa nje.
Sawa sawa. Ule utu wa ndani uko sawa, ni mzuri kabisa, una roho wa Mungu, umeokoka kabisa na unaenda mbinguni kama wanavyosemaga wenzetu. Unaenda wapi? Kweli unaenda mbinguni. Lakini kifungashio cha nje kinakataa au kinazuia mema ya kujie kwa sababu ya muonekano wako. Labda niseme lugha nyingine. Tunaposema kutoka kwenda kupigana vita ni sawasawa na kifungashio kilichofunika bidhaa yako. Kina muonekano mzuri, kinavutia. Ni sawasawa na mtu anayeambiwa nenda. Kwa mfano Joshua alipoambiwa mgawie Manase hii, sijui kabila la Zabuloni, kabila la Yuda hiyo, ila Walawi usiwape ardhi, na hawakupewa. Leo ukisikia vita ya Gaza ile ni kasehemu kalikokuwa kamebaki kawana wa Kanani wa Gaza. Lazima wakakomboe, wakachukue, ndio urithi wao umetimia wa kabila 12. Bila vita huwezi kuteka. Bila kufanya vita huwezi kufanyaje? Sisi tunafanyaje vita wakati tumeokoka? Si ni dhambi kuua? Ni dhambi eti? Kweli nimeona mama mmoja amesema kweli kuua ni dhambi. Lakini Mungu anasema yeye ndiye anayetupigania vita. Si ndio? Sisi tunatakiwa kutii sauti ya kutuambia twende vita. Anasema nitawatia mikononi mwenu. Ukisoma pale anasema nenda nitawatia mikononi mwenu. Na nikasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 23. Daudi kabla hajaenda kupigana na Wafilisti alimuuliza Bwana, Bwana niwaendee niwapige? Bwana akamwambia nenda. Na alipomwambia nenda, wakati ameamua kwenda akamwambia wakati wewe unaenda tayari nitakuwa nimeisha kuwatia mikononi mwenu. Aliyekuwa amefanya vita ni wao, ni Mungu. Daudi saliti alimuuliza, na alipomuuliza akaenda. Baada ya Mungu kumwamuru aende akapigana, lakini tayari atakuwa amewatia mikononi mwao. Haleluya. Sema kifungashio kizuri kinauza biashara yangu. Hata kama biashara yangu sio nzuri ndani, lakini kifungashio kinavutia. Ndio mwito ulioko ndani, unatoka nje kuuza kile ulicho nacho. Tunapozungumzia habari ya kuteka maeneo, mali, vitu, fedha, watu, maana yake lazima tuchukue hatua ya imani ya kwenda kutoka kwenye eneo ambalo ndipo pana utu wa ndani, mahali ulikozoea, mazingira uliyoyazoea, unaenda kwenye mazingira mapya ili kwenda kukamata, kushika, kuteka. Hamjaelewa bado? Hapa wengi tupo ni kwa kudura za Mungu, kwa neema ya, lakini maisha tunayoishi yako chini sana ya viwango kama Mungu alivyokusudia tuishi. Sisi hatujaambiwa tuishi tu hapa. Ni kweli sio kweli? Unatakiwa yani uwe na uvuke mipaka yako ya uelewa, ya kuona. Kwa hiyo ukisha kuwa na uelewa mkubwa, utaiona Tanzania iko kwenye kiganja cha mikono yako. Utaiona dunia iko kwenye kiganja cha mikono yako. Utafanya biashara ukiwa kwenye kiganja cha mkono wako. Utawasiliana na watu wa dunia kwenye kiganja cha mkono wako. Ndio maana ya kuteka, ndio maana ya kumiliki. Chochote unachokitaka kitakuja ukiwa umeketi hapa, lakini moyo wako na mawazo yako yako nje ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio haya mambo ninayofundisha mnayaelewa au? Nafundisha wanajeshi ambao hawezi kwenda kupigana vita. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi kufundisha wanajeshi na kuliandaa jeshi la kupigana, kumiliki, ambalo haliwezi kutoka likafanya hiyo kazi.
Mtatoka, mtaanza kufanya biashara kubwa. Amina. Waoga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema bali wapole ndio watakaoimiliki nchi. Ngoja nikwambie, watakaoirithi nchi. Upole anaozungumza sio wa kukaa mahali umeinama. Hamaanishi kwamba wewe kila kitu unasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Hamaanishi hivyo. Upole ni kujizuia kutenda uovu, kufanya mambo yasiyopasa yanayomkasirisha Mungu. Alafu wewe hata kama wakikukanyaga unanyamaza. Ule ndio unaitwa upole. Hauwezi kuzuia hasira. Unaweza ukawa mpole lakini Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende. Kwa hiyo ule upole utakuwa ndio regulator au kizuizi cha hasira isitoke. Kwa tunapoambiwa kupigana vita tukateke, maana yake tuanze kuiona dunia ikoje, ulimwengu sasa hivi uko wapi, maisha yanataka nini. Nani anayefahamu sasa hivi ulimwengu uko wapi? Wengi hatujui, tunasubiri kwenda, na nawaombea mwende kesho. Wangapi wanataka kwenda kesho? Hamtaki kwenda? Mnanibishia mimi? Mimi si ndio mwalimu? Hamtaki kwenda kesho? Mnataka kufanyaje? Kuishi alafu miliki, si ndio? Wangapi wako tayari kumiliki? Mnataka kumiliki? Niulize swali, mnataka kumiliki nini? Swali, mnataka kumiliki nini? Mali. Mali na utajiri. Kweli mnaweza? Aha, ngoja niwaulize watu wa mataifa. Tumesoma asubuhi kitabu cha Mithali ngapi? Anasema hivi, wasio haki ni fidia kwa wenye, ni faida ya wenye. Maana yake nini? Unajua hawa watu wa mataifa hawa, wao wanakiona mbali, wanajua pesa ilipo, wanaitafuta pesa, wanaita kwa udi na uvumba. Kila mahali wanaposikia mnuso wa pesa wanaenda. Sisi hata ule mnuso wa pesa hatuujui, tunaujua leo. Hata kama mgodi fulani utaila, utasikia watu wa mataifa walishaenda zamani, walishaanza kutajirika. Wewe ndio unashtuka usingizini, ukienda pale unakuta watu walishakamata maeneo haya. Kuna maeneo hapa Kahama ambayo yana dhahabu na pengine ni mashamba ya watu, lakini hujawahi kuwaza ukaseme nileta mtu mwenye mashine apime aone kilichoko kwenye shamba langu. Anakuja mjanja anakulazimisha umuuzie hilo shamba kwa gharama yoyote. Kumbe yeye keshagundua kuna nini? Kuna dhahabu hapo chini. Baadaye utasikia lile shamba wameila. Unaenda kumwambia bwana, nirudishie shamba langu. Atakwambia mjinga wewe, nenda kakae kule, nishakupa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapo wana mashamba hapa mjini? Wapi wewe? Wapi mama Mchaga? Wapi? Usiogope, uniambie mimi, usiwaambie hawa. Wapi? Sofi Marunga, mashamba kabisa makubwa. Tunataka shamba bwana. Mwenye shamba kubwa. Wewe la kwako lina eka ngapi? Eka 60. Ulishawahi kupima dhahabu hapa? Jamani. Tunaenda kupima. Mama Beliga, nitakuonyesha mje na kipimo kwenye shamba lake. Huyu hapa. Mama simama. Simama akuone. Umemwona? Dhahabu iko kwenye shamba lake. Hajui kama kuna.
Nimejuaje? Ninaona yuko analia, hana pesa hapa, na hata kukodisha hajakodisha kwa sababu hana watu wa kwenda kumwambia tukodishe hili shamba. Mumo humu, lakini hamjui kama ana shamba eka 60. Hatuna pa kulima. Hatuna pa kulima. Baba nione nikumbuke wewe mwenye shamba huyo. Sasa ngoja tukapime, tukikuta dhahabu hakuna kulima. Tunaitisha miaro. Tunaitisha. Nyie mpo humu. Huyo sio mzawa wa hapa, lakini wamenunua shamba hapa. Mpo. Huyo mwenye mashamba sio mzawa wa hapa, wazawa wa hapa mna nini? Nilikuwa naangalia wanaoimba, wanaopiga vyombo hapa, ukikuta Msukuma ni mmoja. Wengine wazawa wa hapa wako huko nyuma. Wanakuja wanakaaga nyuma, wanasubiri ibada iishe, wakimbie waondoke. Tutawateka. Tutafanyaje? Tutawateka, mtakuwa watumwa wetu. Nawaambia, acha kurudi nyuma, acha kukaa nyuma, njoo mbele. Praise humu Wasukuma wawili watatu, wengine Wakuria, Wajita, Waha, sio Wasukuma. Tunasukuma kusukumwa. Yesu tusaidie. Mimi siwasemi kwa ubaya, nawapenda. Mliona hapa mlikuwa na mbunge hapa. Miaka yote hafanyagi chochote, hawasemei. Akienda bungeni anaongea mambo ya bangi. Na nyie mnasema huyo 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 anatosha. Anatosha. Mwaka huu ni mwaka wa kuteka. Ndio maana ya washindi washindapo uko utukufu mwingi. Lazima tufanye mabadiliko ya dhati, ya makusudi. Hili taifa Mungu ametupa sisi na watoto wetu. Haleluya. Wageni watakuja watawatawala. Leo Wanyarwanda, Warundi ndio wamejaa hapa. Ndio wananunua mchele. Sisi hata biashara ya mchele hatujui. Uoga ndio umejaa. Ukimwambia mtu kwenda kuloga, kuoga. Leo asubuhi mida ya saa 6 hivi nilikuwa nimeenda kwenye kinyumba changu kule chini. Nilikuwa na kijana wangu yule watatu Venance alikuja hapa. Nikamwambia twende ukaone hicho kijumba, manake kimekaa kaa tu hakina mtu. Haleluya. Wakati tunarudi tukakuta vijana wawili wameinamishwa kwenye kichuguu. Mmoja yuko na bukta, yuko kifua wazi, ametoka kuogeshwa dawa. Mkuki wa kijana yule ambaye anamuongoza kwenye uganga ameusimika hapa, alafu huyu kamuinamisha. Huyu mwingine yuko nyuma. Mwanangu akasema, hivi humu uje utoke kweli uwe mtu? Unainamishwa kwenye kichuguu, alafu kumejaa manyoka, kenge, nguchiro, vyura viko mle. Wewe ndio nawaambia jamani, mizimu mnipe mali, mnipe utajiri. Kweli utajiri unatoka kwenye kichuguu. Sasa jinsi Mungu alivyo, anaweza kuamua kumbariki mtu yule aliyeenda kwenye kichuguu, alafu akaamini kwamba ni mganga aliyempa na mizimu ndio iliyompa. Alafu maisha yake yatakuwa madogo sana, mafupi sana kuishi. Haleluya. Nataka niwaambie, chochote unachokitaka kiko ndani. Kiko wapi? Vita yoyote unayotaka kushinda au kupigana kuishinda iko wapi? Ni lazima itoke nje. Ndio maana ya kifungashio. Kile kifungashio ndio kitakachokufanya wewe uuzike au ufanye kile unachotaka kufanya, kwa sababu nje kuko tayari kwenda. Ule utayari wako wa kwenda au kutoka kwenye mazingira yako ndio utakaokupa mali na utajiri.
Havitakuja kwa sababu tutaomba. Tunapofundisha hapa alafu tukaomba, unapata mori. Mori ni ile hali ya kutoka kwenda kupigana vita, wakati ukiimba unasema tunapiga, tutashinda. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba wakati wa mchaka mchaka, jua lile literemke mama juu. Hivi jua linaweza likateremka? Wanamaanisha kwamba kipindi cha Joshua wakati wanapigana, jua halikuweza kusogea, lilibaki hapo siku nzima. Wakapigana vita usiku kucha, jua likiwaka. Ilikuwa ni imani iliyokuwa ndani yao, wakawa na mori au molali kwa lugha ya Kiingereza, kufanya jambo. Huwezi kufanya jambo kama ndani hakusemeshi nje, na nje kukikataa hakuna utakachofanikiwa kufanya. Sijui mnanielewa na Mungu? Mnanielewa au mnaishiaga amina amina na iwe kama hivyo? Israeli mpaka leo wanayapigania yale maeneo yao. Israeli wanapigania. Kwa nini wanapigania yale maeneo? Walipewa, na walipopewa kuna waliofanya uzembe, ndio maana maeneo yale yakakaliwa tena na Wafilisti. Leo wanayataka maeneo hayo ili waende wakayakalie, wayamiliki, wayatawale. Historia ya kugawanywa ile nchi imeisha, lakini bado kuna Lebanoni, na ndio maana pale kuna kundi la Hezbollah linazuia ile eneo lisitwaliwe tena na Israeli. Hata ule mlima Golani haukuwa Israeli, ulikuwa Lebanoni. Mipaka ilishahama. Hamjaelewa bado. Kwa nini wanapigana? Alafu wanaitwa ni watu wa Mungu. Na kwa nini wachukue maeneo ya watu ambayo yalikuwa yanamilikiwa na wazawa? Mungu alishasema mtoke, mwende mkapigane, mkachukue. Hakuna shilingi ambayo utaipata mezani na hakuna uhuru utakaopata kwenye karatasi. Sijaelewa bado. Hesabu sura ya 14. Tuanze sura ya 13. Mwishoni mwishoni pale. Musa akawapeleka ili wapeleleze nchi ya Kanaani. Alipeleka wapelelezi 12 sawasawa na makabila 10 na ngapi? Maana yake nini? Kila kabila litakapopeleleza lione mahala ambako kila kabila litakuwa au litakaa au litaweka makao yake, umiliki wao. Mkaitazame nchi ni ya namna gani na watu wanaoikaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wingi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au ni mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ina njaa. Angalia maneno hayo ambayo Musa alikuwa anamwambia Yoshua. Anapeleka wapelelezi waangalie nchi ni nzuri au mbaya, wenyeji wa nchi hiyo ni wabaya au ni wazuri, ni wengi au wachache, kuna unono au kuna njaa. Unaona maneno hayo? Je, Mungu alikuwa hajui? Nauliza, Mungu alikuwa hajui mpaka maneno hayo Yoshua aanze kujiuliza wakati amemwambia ile nchi itakuwa ni nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na nini? Asali. Sasa maziwa na asali Unayapataje? Lazima upeleke kwanza wapelelezi wakafanye intelijensia, waone hivi vitu yani unavyoviona vinafanyika katika ulimwengu wa mwili, kidunia, kiserikali, ndivyo na wana wa Israeli walivyofanya kipindi cha Musa, kabla hata serikali hazijakuwepo wala siasa hazipo. Haleluya. Wewe unapokwenda kufanya biashara yako unafanya intelijensia? Si unaenda unaweka tu. Window shopping ulishawahi kufanya? Ukazunguka hata usiku ukaona maduka wanauzaje? Kwa nini? Mimi vitu huwa nanunuaga usiku, iwe shati, viatu, naenda kununua saa ngapi? Usiku. Kwa nini? Nikinunua mchana nakoseaga, si vinang'aa. Lakini ukienda usiku unaangalia kwenye taa, unasema, unapima, unaangalia, unasema hii hamna, shusha, rusha, rudisha, toa hii. Nenda kanunue kitu mchana, ukija kukijaribu kinakuwa kibaya. Wewe usiku nenda kafanye shopping, ukivaa tu kitu kinatoka. Haleluya. Walipoenda walijificha kwa kahaba anaitwa Rahabu. Huyu Rahabu alikuwa anauza ngono, lakini Mungu alimwandaa kwa ajili ya ukombozi wa taifa la Israeli. Ndio maana ya Mungu kukuinulia watu au kukuandalia watu kwa sababu ya kutimiza kusudi lake. Sisi wana wa Mungu hatunaga akili. Mimi nilipokuja kukamata Kahama sikuja kibubububu hivi. Nilikuja mapema nikaweka kambi peke yangu na watu hawajui nalala wapi na kula nini. Aya. Niliporudi nikawaita wachungaji wa Kahama wote. Menyu ikatayarishwa: kuku, ng'ombe, mbuzi, vinywaji, chupa za makopo, pilau, wali, wale wanachotaka waseme. Nikawasemesha, mnataka nini? Aya. Uona vile nilikuja 2015. Baada ya maono ya kuja Kahama, nikaanza kuja Kahama kimya. Nilipoambia naanzisha redio, wengine waliniuliza jambo hili litakuwa lini? Mbona gumu? Si tumejaribu imeshindikana, iwe wewe. Nikasema mimi hapa mnayoniona na koti langu la mtumba. Usije umevaa vizuri, vaa shabeshabe, watu wa kudharau, lakini ndani kuna kitu. Kifungashio changu mimi ni kutii kuja. Nilipojua akili zao nikajua tayari hapa hawa hamna kitu. Washakula na ugali wangu. Ndiyo akili inayotakiwa kwa mtu wa Mungu. Ukishakuwa mtu wa Mungu, kubali kutoa, kuwekeza, kupoteza, kuna faida. Watafute watu kama 10, 20 pale kwenye eneo lako la biashara. Hao ndio watakuwa wateja wako wa kwanza, kwa sababu ulitangulia kuwapa, kuwavutia, kuwauzia kile ulichonacho, lakini baada ya kufanya agano la chakula. Hamjaelewa bado? Naelewa mwelewe? Mimi nawapa maujanja. Nawapa nini? Usibweteke hapo ukadhani biashara inakukuta hapo umekaa unaomba, unarudi nyumbani unasema sasa yale maombi tuliyopiga fire yamemaliza kazi. Yaani hapa pesa zitakuwa zinashuka. Hazikuji. Waendee kwanza, ndio maana ya kutuma wapelele. Baada ya kwenda kule wakarudi na vitu vingi. Maana yake walitumwa makomamanga, tini, ndizi, zabibu, asali. Wakaja wamevibeba. Hawa wanaleta ripoti kwamba nchi ile ni njema, hakika Mungu ametupa, tutaitamalaki na bila shaka tutashinda kwa kuwa Mungu ametupa nchi hii.
Yale mengine sasa 10 yale. Hey, tuliona wana wa Manefili, majitu marefu yanatisha, nchi ile inawapa. Hawajafa, lakini wakaleta taarifa mbaya. Usikubali kupokea taarifa mbaya, itakuvunja moyo. Wana wa Mungu wengi wanakatishwa tamaa na maneno wanayoyasikia huko nje. Wakiambiwa jambo, tumbo la kuhara linaanza tu tu tu. Kama hivi nimemwambia akapime dhahabu hapo, saizi anasema hii, yani baba huyu tena shamba langu lipimwe dhahabu. Tukiikuta tunaikuta sasa dhahabu hapo, unafanyaje? Utarudi kuja na unatembea na baisikeli eh? Unafanyaje? Subiri sasa, usiniambie jirani, tunataka kwako. Keshaanza kuwaza, kumbe jirani kwa anachimbaga dhahabu yeye. Leo nimekufunua, nimekutoa kwenye pazia. Na wengine wana vitu hapa hawajui hata wafanyie nini, wamo humu tu wanaombaga Mungu awape muujiza. Muujiza wameukalia. Tunaposema kuteka, ni lazima uanze kuona nje ya mipaka yako. Uone nje ya nini? Akaa tu. Kwani lazima mtajirike? Sio lazima. Mkae hivyo hivyo tu na mtaenda mbinguni mwaka kesho. Sasa nifanyeje? Sasa mimi nawaambia alafu mmeninunia. Nuna tu. Nuna. Nune wanangu, sawa? Eh? Amnuni? Mnanuna bwana. Umeona? Maana ya kuteka, huwezi kuteka ukiwa umekaa. Lakini maandalizi ya kuteka yanafanyika hapa. Na ndio maana nilikwambia mnara wa mawasiliano uko wapi? Kwa hiyo ukitoka hapa tayari umepata Ngoja niwaulize swali. Mali zinaombwa au zinatafutwa? Pesa zinaombwa. Ukitaka mchele unafanyaje? Au unanunua kwa pesa ulionayo, si ndio? Watoto wale wa Ntobo walisema hivi, hakuna shimo ambalo unaweza ukaenda ukazoa mchele. Unaweza? Unataka mchele, unaenda unakutana kikapu kimejaza mchele, unachota unapeleka nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo hii ni ya ubiri, sio injili. Anahubiri maneno ya kibinadamu, si ndio? Ambayo hayana faida. Ndio maana mnakaliaga kimya, mnasema hayo ya kwake. Haleluya. Kanisa, leo tunaenda kuteka. Kufanyaje? Lazima uone nje ya mipaka yako. Mimi ningekaa Dar es Salaam saizi labda ningekuwa nimekufa. Niwaambie ukweli kabisa. Ningekuwa nilisha danja zamani. Ningekuwa nimekufa. Kumbe Mungu huwa anatusemesha muda mrefu. Na anapotusemesha tunaendelea kuzubaa. Tunaona hayo maneno sio ya kwetu, pengine anasemewa mtu fulani, sio sisi. Na wakati wa Bwana ukipita, hata ukijaribu kufanya jambo hilo haliwezi kufanikiwa, kwa sababu hukuona wala hukusikia na wala hukufanya maamuzi ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape siri moja. Nilipokuja kufanya mkutano kutangaza masafa ya 93.3 hapa, kitu cha kwanza niliandika barua kwa mkuu wa wilaya kujitambulisha, lakini nilishakuja sikujitambulisha mapema. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akanipokea na alikuwa Msabato. Cha pili, Nikapeleka tangazo Kahama FM. Nilikuwa na 1,800,000, nikaitumbukiza Kahama FM, wakapiga tangazo la mkutano, watu wakajaa mkutanoni. Nafikiri kuna wengine wanakumbuka walikuwepo. Wangapi walikuwepo kipindi hicho? Ni mmoja tu, mmoja wa pili. Yule namkumbuka. Kwa hiyo uwanja ukajaa watu. Siku ya kwanza tukafanyiwa tukio la ajabu. Uchawi Kahama upo bwana. Uchawi walinijaribu. Sasa jambo la tatu nililofanya, nilifanya excitement, kitu cha kushangaza. Mtu mmoja anasali AGT hapo zamani, sasa hivi amebadilika kwa Busungu. Ni kijana mmoja alikuwa na gari ina roof hapa inafunguka juu. Akanipa gari moja na mwingine akanipa gari, nikakodi bodaboda mjini zote. Nikawaambia mnitangulie wakati naenda uwanja. Wengine wako nyuma wanapiga honi, mimi magari mawili, la kwangu na lingine liko mbele. Wakati tunapita mitaani, watu wanafata nyuma kuingia uwanjani. Nikamkuta mkuu wa wilaya ameketi ananisubiri, ndiye ananipokea mimi kama rais. Hata shilingi 10 sina, zimeishia kwenye maandalizi.
Bwana Yesu, asante kwa kunisikilizisha neno lako, na neno lako ni uzima. Leo nataka uzima katika ufahamu wangu, na umesema apataye elimu apate ufahamu, na apataye hekima apate ufahamu, na apataye hekima apate maarifa. Leo nimepata maarifa, nipe akili ya kupanga vita na kuishinda vita, kwa sababu vita ushinda kwa akili, na vita ushinda kwa mashauri ya wenye akili. Na mimi ni miongoni mwa wale uliowapa akili za kushinda vita. Mahali popote nitakapokwenda, umenipa miguu ya kutiisha, ya kupakanyaga, ya kupamiliki, ya kutawala. Niwe na mamlaka juu ya wenye nchi, na hao wenye nchi wawe chakula changu, na hao wenye nchi wawe faida yangu, na hao wenye nchi nitakalosema walitii, walisikie, watetemeke. Watakaponisikia sauti yangu watetemeke, watetemeshwe, waachie, watekewe, waachie, waachilie vitu walivyo navyo ambavyo Mungu amenipa, ingawa wanavimiliki wao, amenipa na wao wawe watumwa wangu, wawe mateka wangu, wawe urithi wangu, na vyote vilivyoko ndani yao viwe urithi wangu. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo Bwana ameniagiza niuendee mji, na mji
Haleluya, haleluya! Umeteka mateka, umeteka nyara, umepanua hema yako, umepanua vigingi vya hema yako,